Jambo la tatu ama ya mwisho ni ya kwamba watu ya Wajir, nyinyi mliona vile uchaguzi ilienda. Unajua saa ingine ni mzuri hata mtu anyakue kitu. Si muona wanaanguka naye? Si unaona sasa kazi imewashinda? Si kazi imewashinda? Tangu wachukue kazi umeona mabadiliko yote kwa maisha yako? Iko kitu umeona? Mambo ni vile vile tu na yatabaki vile vile. Na sisi ni Waislamu. Tunasema mpango ya Mungu ndio inale. Si ndio mpango wa Mungu unafanyika? Lakini sasa mwaka hii 2027, Mungu akikubali, kwa mapenzi ya Mungu, ODM ndio itakuwa katika serikali. Tumekubaliana? Mimi kwa kumalizia nimeshukuru sana. Nyinyi mko na gavana ya maana, gavana ya kimataifa ambaye yeye pia mimi najua, niko na hakika katika hapa mbele saa ile baba anapanga watu yake katika nchi hii, niko na hakika gavana ya Wajir atakuwa hapa mbele. Niko na hakika. Hakuna gavana ambaye anafanya kazi kushinda yeye hapa Kenya. Yeye ni mtu ambaye anaheshimika. Na mimi naomba Waiguru akimaliza wakati yake ya kuwa chairman ya Council of Governors, mule anafaa kuwe chairman ni Governor Jiri, ndio anafaa kuwe chairman baada hiyo. Tumeelewana? Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Watu ambaye sasa wanapiga kelele ndani ya Nairobi, oh baba anaenda AU, baba anafanya hii, tafadhali tuheshimiane. Tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane kwa sababu don't limit us. Baba anaweza enda popote hapa duniani, hata anaweza kuwa Secretary General ya AU, anaweza kuwa Secretary General ya UN, anaweza kuwa chairman ya ECOWAS, lakini mwishowe atabaki tu mtu ya ODM. Mimi nahakikishia nyinyi hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa kufanya kazi ya misikiti.